Wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena niwapakulie na kuwaelezea yale ambayo yametendeka na kujiri katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, please continue subscribing. Imefika kipindi ambapo siwezi nikaamini mwanasiasa yeyote. Wanasiasa wote hapa nchini ni wakora tupu. Serikali ambayo iko mamlakani, kipindi cha kampeni waliweza kusikika, hata wameweza kunaswa kwenye kanda, kwenye video, kwenye audios, wakisema kwamba hawataweza kutumia idara za polisi ikijumlisha National Intelligence Service pamoja na DCI kuwanyamazisha wale ambao wanapingana na wao kisiasa, wale ambao wanakinzana na wao kimrengo wa siasa. I remember very well Rais William Ruto, tukiwa tumesalia na karibu siku 8 hivi tuweze kupiga kura za mwaka 2022, katika upande wa Facebook pamoja na Twitter alikuwa anajipigia kampeni kwamba freedom is coming. Freedom is coming where the opponents of the government will not be arrested for checkmating the government. Freedom is coming where Kenyans will be having freedom of speech, freedom of picketing. Hayo yanatendeka sasa hivi kweli? Hata nyinyi wale ambao mna support President Ruto mliweza kuona akisema kwamba freedom is coming. Alikuwa anaeleza kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa inatumia maafisa wa polisi vibaya, DCI kuweza kuhangaisha wale ambao walikuwa wanapingana na mustakabali wa Uhuru Kenyatta kumsapoti Raila Odinga katika uchaguzi uliopita. Wakenya wakakuwa na imani na William Ruto, wakamchagua wakiwa na imani kwamba huyu ni Yesu ambaye ameweza kuchaguliwa, Deputy Jesus, mwenye hata watesa wananchi, mwenye hataweza kuongezea wananchi gharama ya maisha, mwenye hatatumia polisi vibaya. Mnaona vituko ambavyo anafanyia, anatumia maafisa wa polisi vibaya. Kumbe yule mwenye mlikuwa mnafikiri kwamba ni mtu mzuri, yeye ndiyo mtu mbaya zaidi. Gachagua kipindi ambapo aliweza kutoa hotuba yake ya kwanza kama naibu rais kutoka uwanja wa Kasarani, aliweza kuwashangaza wageni ambao walikuwa wamejumuika na taifa la Kenya kwenye maapisho ya William Ruto kama rais wa taifa la Kenya, kwa kuweza kunena kwa kimombo kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kutumia maafisa wa polisi kumtoa Rigathi Gachagua nguo mbele za watoto wake, kuweza kuwakamata wale ambao walikuwa wanapingana na Uhuru Kenyatta. Aliweza kumvua Uhuru Kenyatta heshima yote ile ambayo alikuwa amejizoelea. Miaka miwili baadaye, wao ndio wamegeuka, sijui nitumie jina gani, wao ndio wamegeuka watu wabaya, wanatumia maafisa wa polisi kunyamazisha wale ambao wanachanua wananchi na kuwaambia kwamba serikali ambayo iko mamlakani imeweza kuharibu uchumi. Ninamaanisha nini? Hii leo mnamo tarehe 19 Agasti mwaka 2024, mfanyabiashara tycoon mwenye anaitwa Jimmy Wanjigi aliweza kukamatwa. Wanjigi As we speak, sasa hivi yuko ndani ya jela akingojea siku ya Jumanne kufikishwa mahakamani. Wanjigi aliweza kudanganywa na serikali kwamba aende aandikishe ripoti katika afisi za DCI upande wa Kiambu Road. Na kwa sababu Wanjigi hapo awali, kipindi ambapo serikali iliweza kwenda nyumbani kwake kutaka kumkamata, alienda mahakamani akapata anticipatory, yani aliweza kupata makaratasi ambayo yanazuia serikali isije kumkamata. Kwa hivyo akaona kwa sababu serikali imeweza kumsummon, wacha aende aandikishe taarifa. Alipoweza kufika upande wa DCI hivi, pingu. Number 1, serikali imeweza kukiuka kile ambacho mahakama inasema. Kwa hivyo katika taifa la Kenya serikali haiheshimu mahakama. Ruto's government does not respect the rule of law. Kama Jimmy Wanjigi alikuwa na makaratasi ambayo yanazuia asije akakamatwa, mbona anakamatwa? Baada ya kuweza kukamatwa, Dennis Itumbi ameweza kuachilia ripoti na sababu ambazo serikali imeweza kumkamatia Jimmy Wanjigi. Hapo awali walikuwa wanamkamata Jimmy Wanjigi kwa kusema kwamba yeye ndiye anasponsor vijana wa Gen Z. Na sote tunajua kwamba Gen Z hawakukuwa na any sponsor kuweza kuandamana. Sasa hivi ripoti ambayo inatolewa na Dennis Itumbi inashangaza Wakenya, sababu ambazo zimeweza kufanya utawala wa Bwana Ruto kumkamata Jimmy Wanjigi. Jinsi ambavyo unaona hapo, hiyo ni barua ambayo iliweza kutoka katika afisi ya Rais William Ruto, Office of the President, Ministry of Interior and Coordination of National Government, Ref Jimmy Wanjigi. Wakaweza kubackdate tarehe, wakasema kwamba waliweza kumtumia barua mnamo tarehe 30 Julai. Revocation of firearm certificate number 9522 and surrender all firearms under the certificate number 9222. Hiyo barua ikaweza kusomeka hivi: reference is made to the above captioned matter pursuant to section 41 read together with section 43B of the Firearms Act. You are in possession of firearms without a valid and expired firearms certificate contrary to the law. Further, vide section 57A of the Firearms Act, you are required to surrender the firearms certificate and all the firearms under the said certificate to the Firearms Licensing Board within 14 days of this letter. Be so advised. Hiyo ndio barua ambayo waliweza kumtumia Jimmy Wanjigi, na taarifa hii imeweza kutolewa naye mtu mwenye anajiita System of Facts, Dennis Itumbi. Wakaweza kumwandikia hapo hivyo Jimmy Wanjigi arrest facts. Number 1, date of notification June 30th. Authority Firearms License Board. Issue failed to renew firearms license, held firearms illegally. Response ignored 14 days. Surrender notice. Arrest date today. Court arraignment tomorrow on Tuesday. Prevails legal protection, anticipatory bail for the protest related issues only. Current charge, illegal possession of firearms without a license. Reminder, please verify your facts. So kulingana na Bwana Dennis Itumbi, anawaeleza wananchi kwamba kitu ambacho kimeweza kusababisha Mr. Jimmy Wanjigi kukamatwa eti kwamba yuko na bunduki, yuko na silaha za kujilinda bila idhini. Mtu ambaye yuko na akili na yuko na pesa, anaweza akakosa kufuata kweli maagizo ya serikali? Mtu kama Jimmy Wanjigi, do you think Jimmy Wanjigi anaweza akakosa kufuata maagizo ya serikali? Hapana. Hii ni mashtaka tu wameweza kumuundia. Haya ni mashtaka wameweza kumuundia. Unaona, mtu mwenye anaitwa Dennis Itumbi yeye peke yake anatuambia kwamba Jimmy Wanjigi had an anticipatory arrest. Alikuwa na idhini ya kuzuilia maafisa wa polisi wasimkamate, na ile idhini ilikuwa inahusiana mambo na maandamano. So kitu ambacho kimeweza wao kuwafanya wakamkamata eti ni kwa sababu yuko na silaha aina ya bunduki bila idhini ya serikali. Haya mashtaka sio eti kwamba yalikuwa ni mashtaka ambayo wameweza kumuundia. Unajua, ladies and gentlemen, hauwezi ukashindana na serikali. Let me tell you. Hata wewe sasa hivi serikali ikose kitu ya kukakamatia, watakuwekelea kwamba unauza bangi, unauza cocaine, ili mradi waweze kukufikisha mahakamani, wakunyamazishe, usije ukawachanua wananchi. Jimmy Wanjigi alikuwa anawachanua wananchi kuhusiana na jinsi ambavyo William Ruto ameweza kuzika taifa la Kenya, uchumi umeharibika, kazi hakuna, wanaiba pesa. Lakini kutokana na Jimmy Wanjigi anatofautiana na serikali ya Bwana Ruto, wameweza kumkamata na wakamuundia vijimakosa. Do we have a country here whereby mtu anajaribu kupingana na serikali kuwachanua wananchi, unakamatwa? Dictatorship in Kenya. See you in the next video. Ninaomba niweze kupata wazo lako. Je, tuko na taifa hapa kweli? Hii ndio ile serikali ya mcha Mungu? Hii ndio ile serikali ambayo ilikuwa inasema kwamba freedom is coming. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.